Ujio wa bajaji za kubebea abiria wilayani Tarime mkoani Mara umekuwa kero kwa bodaboda hususani katika kipindi hiki cha mvua. Walalamikia kutopata wateja kwa sasa kulingana na bajaji kuwa nyingi, hivyo kupunguza bei ya kusafirisha abiria. Werema Wagugu, mwendesha bodaboda kituo cha maegesho stendi kuu ya mabasi Tarime mjini, amesema kuwa kungekuwa na usawa wa bei ili kuweza kuweka usawa katika upatikanaji wa riziki, kwa maana wateja wengi wanakimbilia kupanda bajaji kulingana na unafuu wa bei.
Kwa kweli, kwa sababu ya uchumi na nini, watu wengi ni kweli wamekuwa wakikimbilia bei nafuu kidogo, lakini sisi kama sisi tumeathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wameshusha bei kufanya 500 500, bei ambayo ilikuwa ni ya zamani kwa sisi bodaboda. Kwa hiyo tumeathirika kwa kiasi fulani, kwa sababu wao pia wangefanya moja moja kama sisi, tungepata riziki wote kwa ambao ni sawa, lakini sasa wao wanaonekana ndio wana gain zaidi yetu sisi.
Naye John Mkaluka ambaye ni mmoja wa madereva wa bodaboda kijiwe cha stendi amesema kuwa wanatafuta namna ya kukaa na kuzungumzia suala hilo ili kuweka usawa katika usafirishaji, na wanasubiri uongozi wa bodaboda wilayani Tarime uweze kusimamia suala hilo.
Kuhusu swala la hawa bajaji kiukweli wanasumbua sana, sababu ukiangalia na hasa hii kampuni ya nini ya Sinoray. Sema kweli sio watalii na sema kweli wanatusumbua sana. Sababu ukiangalia mazingira ya hapa ya hatari ya upakiaji abiria inakuwa sio nzuri kwao. Wao shilingi ngapi wanapakia shilingi ngapi? 500 kwa abiria wanne wanapeleka trip. Si shilingi 1000, lakini wanatusumbua ukiangalia.
Tutegemee uongozi wa bodaboda wilaya ndio labda wakae nao wazungumze. Sisi wana vijiwe hatuwezi kuzungumza nao.
Naye Daudi Isaac ambaye ni dereva wa bajaji amesema kuwa kila abiria mmoja hubebwa kwa shilingi 500 ikiwa bajaji hubeba abiria 6, na kuainisha changamoto kubwa anayoipata ni kutokukubaliwa na bodaboda na uhaba wa maegesho ya bajaji, na kuiomba serikali wilayani Tarime kuongezea vijiwe ili huduma ya usafirishaji ifike maeneo kote.
Changamoto ambayo tunayo katika hichi kijiwe, hatukubaliwi na bodaboda, maana sisi tunakuwa kama vile tunavunja biashara ya bodaboda, maana wenyewe ni 1000 na ule ambao anaendea 1000 sisi tunaenda kwa 500. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, hatujapangiwa vijiwe, yaani kuhusu kwamba labda serikali haijatupatia, yani haijatupatia sehemu husika ya kufanyia kazi tofauti na hapa. Watu wa bodaboda, mimi nawashauri kitu kimoja kwamba riziki hii kila mtu ana ya kwake.
Welema Chacha ambaye ni kiongozi katika maegesho ya bajaji amesema kuwa changamoto kubwa wanaoipata kwa sasa ni hofu ya ugonjwa wa korona, kwa maana bajaji zimekuwa zikifunikwa na zinabeba abiria zaidi ya mmoja, hivyo baadhi ya wateja kuogopa kutumia usafiri huo.
Kwa hiyo sasa sisi cha msingi tulikuwa tukiomba serikali wangeweza kututengea maeneo kama matatu hivi, ikiwezekana Bomani hospitalini pale na halmashauri ya mji au stendi mlango wa kutokea kuingilia magari pale. Na maana tukipata hilo eneo biashara tunaweza tukamudu ikawa nzuri. Kwa sasa hivi hali sio nzuri, na kulingana na hichi kipindi cha corona, ina maana changamoto tulionayo ni chache sana. Watu bado hawajazoea, wanaziogopa bajaji.
Nyambili Yohana, Tarime News.